KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
KASACO Media kwa upande wa Dar es Salaam. Wote kwenye hafla yetu ya uzinduzi wa KASACO Media kwa upande wa Dar es Salaam. Naanza na utambulisho wa kampuni. KASACO ni kifupi cha Kashindi Sangani Company. Kampuni ilianzishwa na wanandoa wawili, Bwana Kashindi Msambilwa na Bi Sangani Fikiri. Kampuni iliyosajiliwa rasmi nchini Tanzania Januari 2025 chini ya jina la Kasaco.co.tz. Kampuni hii ilianzishwa kwa misingi ya uwazi, uadilifu na kujitolea katika kukuza maendeleo ya kijamii, kiuchumi kwa kutojia. Kwa kushirikiana na wadau wa ndani na nje ya nchi, KASACO Co.tz Limited inalenga kuwa chombo imara cha maendeleo endelevu kupitia miradi ya kijamii, ujasiriamali, mafunzo, uzalishaji maudhui na huduma mbalimbali kwa jamii. Kampuni inasimamiwa kwa weledi na timu ya viongozi waliobobea wakiongozwa na maadili ya kazi na maono ya mbali. Kasaco.co.tz pia inajivunia kuwa na muundo shirikishi wa umiliki unaojumuisha raia wa Tanzania na washiriki kutoka nje ya nchi, hali iliyosaidia kuimarisha mtazamo wa kimataifa bila kupoteza mwelekeo wa ndani. Kwa msingi huu, kampuni imejizatiti kutoa huduma zenye viwango vya juu kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni zinazotambuliwa ndani ya Tanzania na kimataifa. Kupitia dira, dhima na malengo ya kampuni, KASACO Co.tz Limited inalenga kuwa mfano wa kuigwa katika usimamizi bora, ubunifu wa kijamii na ujenzi wa uwezo wa watu katika maeneo mbalimbali ya maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Dira ya kampuni: kuwa kampuni inaongozwa katika Afrika Mashariki kwa kutoa huduma za kijamii, maendeleo ya ujasiriamali, uzalishaji wa ubunifu unaoleta mabadiliko chanya kwa watu na jamii. Kama unavyoona leo tumeshirikisha jamii. Dhima ya kampuni: kutoa huduma zenye ubora wa hali ya juu zenye kugusa maisha ya watu kwa njia chanya kupitia mafunzo, ushauri, ubunifu wa kijamii na teknolojia kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Malengo makuu ya KASACO Media: kutoa mafunzo ya stadi za maisha, uongozi wa biashara, kukuza ushirikiano wa kimataifa kwa maendeleo ya ndani, kuzalisha na kusambaza maudhui yenye ujumbe wa maendeleo na mabadiliko chanya, kuwezesha jamii kwa njia ya kidigitali na teknolojia. Maadili ya misingi: uwajibikaji katika utekelezaji wa majukumu, uaminifu wa ukweli katika kazi na mawasiliano, ubunifu wa kisasa katika huduma za suluhisho, heshima kwa watu, sheria na mazingira ya kazi. Kama tunavyofahamu, usipokuwa na heshima huwezi kufanya kazi. Kwa hiyo hapa kila kitu kinapatikana. Kushikilia misingi ya maadili na uadilifu kazini. Lakini kitu kingine, kufanya kazi kwa pamoja kwa mafanikio ya pamoja. Kitengo cha KASACO Co.tz Limited. KASACO Media ni kitengo cha kitaaluma chini ya KASACO chenye jukumu la kutoa huduma za habari, matangazo, michezo, burudani na jamii kupitia njia za kisasa za utangazaji. Historia fupi. Tarehe 10 Juni 2023 imeanzishwa rasmi kitengo cha media ambacho kiliitwa jina la KASACO Media mkoani Kigoma. Hivyo Januari 2025 mkurugenzi Bwana Kashindi Sangani aliamua akasajili kampuni rasmi ambayo inajulikana kama KASACO Co.tz Limited, na pamoja na hayo kitengo cha KASACO Media kiliendelea ili kukuza ndoto ya media kitaifa na kimataifa. Hivyo basi tarehe ya leo 13 Septemba 2025 ambayo ni uzinduzi rasmi wa kituo cha matangazo KASACO Media unaofanyika hapa jijini Dar es Salaam eneo la Tabata, na tawi likibaki Kigoma kwa mwendelezo wa kazi kama kawaida. Kama tulivyosema, KASACO Media hili ni tawi, makao makuu yapo Kigoma na watangazaji wetu wa Kigoma mmewaona. Karibuni sana ndugu zetu. Shughuli kuu za KASACO Media: habari na taarifa sahihi, maudhui ya burudani, michezo, matangazo, uhusiano wa kibiashara, elimu kupitia media.
Malengo ya KASACO Media: kuwa chanzo cha habari cha kuaminika na burudani bora, lakini jambo lingine kukuza na kutangaza vipaji vya vijana nchini. Namba tatu, kuunganisha jamii kupitia maudhui ya elimu na burudani chanya. Ya mwisho, kusaidia biashara na mashirika kufikia walengwa kupitia matangazo. Vitengo vidogo ndani ya KASACO: kuna idara ya habari na taarifa, idara ya vipindi na burudani, idara ya michezo, idara ya matangazo na mahusiano na idara ya elimu kwa jamii. Idara ya habari na taarifa, kuna mkuu wa habari, waandishi wa habari reporters, watangazaji wa habari news anchors, na wahariri editors. Idara ya vipindi na burudani, kuna meneja wa vipindi, watayarishaji, watangazaji, vipaji na wasanii. Idara ya michezo, kuna mkuu wa kitengo cha michezo, wachambuzi wa michezo, waandishi wa habari za michezo, watangazaji wa michezo. Idara na matangazo na mahusiano, kuna meneja wa matangazo, afisa mahusiano ya umma, kuna wataalamu wa masoko, marketing officers, kuna wawakilishi wa mauzo. Idara ya elimu na jamii, kuna meneja wa elimu na jamii, waratibu wa kampeni, watafiti, wawezeshaji wa jamii. Idara ya tehama na ubunifu, kuna meneja wa tehama, yupo huko ndani anaendelea. Wataalamu wa mitandao ya kijamii wapo, graphics and video editors wapo, web and apps developers pia wapo. KASACO Media kuna vipindi vya online. Kipindi cha michezo kinaitwa Sports 17, kinaanza saa 2:30 mpaka saa 3:30. Kuna kingine kinaitwa Jicho la Mtaa, chenyewe kinaanza saa 5 kamili mpaka saa 6:30. Baada ya hapo kuna kipindi kinaitwa cha The Box, kinaanza saa 8 kamili mpaka saa 8 na dakika 45. Sisi ni radio online, kwa hiyo ukiwa online mara nyingi tunakuwa huko kuanzia Jumatatu. Kutufuatilia utaamini hichi kitu ambacho tunakisema sasa hivi. Na kuna kipindi kinaitwa Selfie ambacho kinaanza saa 10:30 mpaka saa 11:30. Hiki ni kipindi cha burudani. Ukiachana na hivyo, kuna vipindi vya nje ambacho kuna habari na matukio anafanya Harrison, kuna Talk to Me kinafanyika na Nice Jacob, kuna Sema na Somo na habari za kisiasa kinafanyika na mimi hapa, na The Box kinafanyika na MC wetu hapa, yeye ndio kipindi chake, na Sanuka Kitaa kinafanya na Sharks 24/7. Kama nilivyotambulisha hapo awali, bosi wetu president anaitwa Kashindi Sangani. Yeye hayuko hapa, yuko huko Marekani.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.